MOHAMMADYN TV, pamoja tuelimishane.
Au ikifika wakati akaona kwamba ameshajua, basi hapo ndipo ambapo ujinga wake unapoanzia. Mtume alayhi salatu wassalam amewataja kwa kheri wale ambao wanajishughulisha na kutafuta elimu. Alayhi salatu wassalam amewataja kuwa watu hawa wanapendwa na Allah azza wa jalla, wanatakiwa kheri na Allah azza wa jalla. Na ishara kubwa ya kutakiwa kheri na Allah azza wa jalla ni pale Allah alipowakhitari, alipowachagua akawasogeza katika milango ya kutafuta elimu. Man yuridillahu bihi khaira, yoyote ambaye Allah azza wa jalla anamtakia kheri, yufaqihuhu fi din, anampa uelewa katika kuijua dini. Maana yake upande wa pili, ukimuona mtu hapendi kujishughulisha na elimu ya dini, hii ni ishara kwamba huyu Allah hajamfungulia milango ya kheri. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din, yoyote ambaye Allah anamtakia kheri anampa uelewa, maarifa, elimu ya kuijua dini ya Allah azza wa jalla. Hakika njia mliochagua ni njia ya kheri. Wapo wachache kati yenu ambao ni wenyeji wa hapa Arusha, lakini wengi kati yenu mmefunga safari kutoka mikoa mbalimbali, mmekuja sehemu hii. Mko mbali na ndugu zenu, mko mbali na mazingira yenu mlio yazoea, mko mbali na marafiki zenu. Yamkini kwa baadhi yenu hali ya hewa pia hii ya baridi ya Arusha si rafiki kwenu, lakini mkasema liwalo na liwe, tuko katika njia ya kutafuta elimu, na hakika njia hii ni njia ya kumridhisha Allah azza wa jalla. Semina yetu au muhadhara wetu anwani yake inasema manhaju talabil ilmi, manhaju talabil ilmi, njia, namna, utaratibu wa kutafuta elimu. Na tumeonelea tuyazungumze haya liannana fi awwal al-aam ad-dirasi, ndio sasa tuko mwanzo wa mwaka wa masomo. Sio mwanzo tu wa mwaka wa masomo, bali ni wiki ya kwanza tangu madrasa ifunguliwe. Tunaamini maahadi hii ni wiki ya kwanza, lakini yamkini maahadi nyingi Tanzania ikawa ndio wiki ya kwanza, na wengine labda Jumamosi ndio watafungua rasmi insha Allahu taala. Kwa hiyo muhadhara huu ni munasib kwetu sisi, liannana fi awwal usbu'i dirasa, tuko mwanzo wa wiki ya masomo, na wengine yamkini kama tulivyoeleza Jumamosi ijayo itakuwa ndio siku ya kwanza. Semina yetu na muhadhara wetu tutazungumzia mambo manne peke yake. Kwenye kikao chote hiki tutazungumzia mambo manne tu. Hakika tunapozungumzia elimu tunazungumzia bahrun wasi', tunazungumzia bahari pana. Kuna mengi tunaweza kudondoa, tuna mengi tunaweza kukumbushana, lakini wakati hauwezi kututosha kuzungumzia kila kitu katika yale yanayohusiana na elimu. Kwa hiyo tutazungumzia mambo manne peke yake. Wa hadha qalilun min kathir, hii ni sehemu ndogo katika sehemu kubwa. Wa ghaidhun min faid, lakini pia ni kitu kidogo tutakachokumbushana kutoka kwenye bahari kubwa ya elimu. Jambo la kwanza tutakalozungumzia fil hathi ala alizdiyadi min alilm, mahimizo kwenye sheria juu ya mtu kuwa na pupa ya kuongeza elimu, kwamba kuna vitu unatakiwa usishibe. Miongoni mwa hivyo ni pamoja na alilmu, tutakuja kuyaona hayo. Alhathu ala alizdiyadi min alilmi, mahimizo juu ya kuwa na hamu ya kuongeza elimu. Lakini jambo la pili ni ususu manhaji talabi alilmi inda salaf, misingi ya kutafuta elimu kwa wema waliotangulia. Hapa tutataja takriban misingi minne kati ya misingi mingi pia. Ususu manhaji talabi alilmi inda salaf, misingi ya kutafuta elimu kwa wema waliotangulia. Na tunawataja wema waliotangulia kwa sababu wao ndio kioo chetu, wao ndio kioo chetu, na kioo kikubwa ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume naye alikuwa ni talibul ilm, alikuwa anatafuta elimu, alikuwa anajifunza, na mwalimu wake nani? Jibril alayhi salam.
Tutakuja kuyazungumzia hayo, ususu manhaji talab alilmi inda salaf, misingi ya manhaji ya kutafuta elimu kwa wema waliotangulia. Jambo la tatu ni adabu talib, adabu ambazo mwanafunzi anatakiwa ajipambe nazo fi nafsihi wa maa shaykhihi, ajipambe nazo yeye mwenyewe. Kama mwanafunzi anatakiwa awe na sifa gani, awe na adabu gani, lakini kadhalika huyu mwanafunzi kaifa yataamalu maa sheikh, anaamiliana vipi na mwalimu wake, anaamiliana vipi na shekhe wake. Jambo la nne tutakalomalizia ni mahadhir yajibu ala talibi tajannubuha, mambo ambayo mwanafunzi anatakiwa ayaepuke, achukue tahadhari, awe nayo mbali. Vipengele vingapi hivyo? Vinne tutakavyovizungumzia. Tuanze na kipengele cha kwanza, fil hathi ala alizdiyadi min alilm. Sote tunajua kwamba aya za mwanzo kuteremshiwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni aya tano za mwanzo katika Suratul Alaq. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bil qalam, allama al-insana ma lam ya'lam. Aya tano hizi ndio aya za mwanzo alizoteremshiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aya zote hizi tano, sio ya kwanza tu, aya zote tano hizi zinahimiza juu ya elimu. Aya zote tano, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, iqra al-amru al-jazim bilqiraa. Hii ni amri ya moja kwa moja ambayo haina shaka inayomwamrisha Mtume alayhi salatu wassalam juu ya nini? Kusoma. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq. Allah anatueleza namna alivyomuumba mwanadamu, na hii pia ni ilmu, ndivyo ama sivyo? Khalaqa al-insana min alaq, hii ni ilmu, na watu wametakhasus kwenye elimu hiyo, wanaita ilmu al-ajinna. Iqra wa rabbuka al-akram, limerudiwa neno tena iqra. Alladhi allama bilqalam, imetajwa moja miongoni ya nyenzo kubwa za kutafutia elimu, alqalam. Alladhi allama bilqalam. Kwa hiyo nitashangaa hapa kama kuna mwanafunzi hana hata kalamu, sijajua atakuwa na uwezo wa kuhifadhi kiasi gani. Kama akili yako inakaribiana na akili ya Imamu al-Bukhari, alhamdulillah. Al-Imamu al-Bukhari alayhi rahmatullahi ta'ala alikuwa anahudhuria vikao vya elimu, wenzake wote wana kalamu na karatasi wanaandika. Sheikh akitaja faida wanaandika. Mwisho wa darsa wale walioandika, kama kuna sehemu alikosea au kama kuna neno aliacha, wanalipata kwa Al-Imamu al-Bukhari ambaye alikuwa haandiki. Fakanu yusahihuna ma katabu min hifdhi al-Bukhari, walikuwa wanasahihisha kile walichoandika kutoka kwenye hifdhi ya Al-Imamu al-Bukhari alayhi rahmatullahi ta'ala. Kwa hiyo kama kina Bukhari wapo hapa, alhamdulillah, hawa hawahitaji la qalam wala qirtas, hawahitaji kalamu wala karatasi. Lakini kama akili zenu kama akili yangu, la budda min alqalam wal qirtas, lazima kalamu na karatasi. Kama akili zenu inafanana na akili yangu, kalamu na karatasi muhimu. Alladhi allama bilqalam, imetajwa kalamu hapo. Allama al-insana ma lam ya'lam. Kwa hiyo aya tano zote hizi zinahimiza juu ya elimu. Aliteremshiwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na yeye amezipokea kwa niaba ya umma. Wakati huo Mtume alayhi salatu wassalam anateremshiwa hizi aya tano, yeye ni ummi, la yaqra wala yaktub, hakuwa anaweza kusoma wala hakuwa anaweza kuandika. Lakini hali hii kwa Mtume alayhi salatu wassalam lilikuwa ni jambo maalum ambapo Allah azza wa jalla alitaka iwe hivyo. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam mpaka anateremshiwa wahi, hajui kusoma, hajui kuandika, kwake haikuwa aibu, ilikuwa ni ukamilifu. Kwa nini? Kwa sababu Allah azza wa jalla anasema, wama kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu biyaminik idhan lartaba almubtilun.
Bwana Mtume aliandaliwa vile ili kupunguza shaka kwa watu waovu. Kwa maana gani? Wote watu wa Makka walikuwa wanajua Muhammad alayhi salatu wassalam la yaqra wala yaktub, hawezi kusoma wala hawezi kuandika. Watu wote walikuwa wanajua. Sasa hii maana yake walikuwa wanaandaliwa pale atakapokuja na Qur'an, dhana zao zisiende kwamba hapana, Qur'ani hii kajichimbia sehemu akaandika kwa sababu ni msomi. Kwa hiyo Allah alimfanya asiwe msomi ili aje na maneno ya kisomi, watu waamini kwamba haya maneno si yake, kuna sehemu kayatoa. Kwa sababu katika hali ya kawaida mtu asiyekuwa tajiri akikujia na hela ya kitajiri utamwambia hii hela sio yako, umepata wapi? Ima kuna mtu kakupa au umeiokota, sawa wala la? Kwa sababu hafanani na hiyo hela. Kwa hiyo Allah azza wa jalla alimwandaa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwa muktadha huo, wama kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu biyaminik idhan idh law kunta tatlu wa takhutu lartaba almubtilun. Kwa sababu lau ungelikuwa una uwezo wa kuandika na uwezo wa kusoma, watu wa batili wangetilia shaka sana hii Qur'an. Huyu alikuwa ni ummi, lakini aya za kwanza kuteremka zikawa zinahimiza kusoma. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bil qalam, allama al-insana ma lam ya'lam. Mtume alayhi salatu wassalam katika yale aliyoelekezwa na Allah azza wa jalla amuombe, Mtume alielekezwa amuombe Allah azza wa jalla ziada ya elimu na maarifa. Mtume alikuwa ni alimu, alikuwa mjuzi wa watu, lakini zaidi ya hapo Allah azza wa jalla anamwambia niombe nikuzidishie elimu na maarifa. Wala ta'jal bilqur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyuh, wala ta'jal bilqur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyuh. Mtume alikuwa na pupa ya kuihifadhi Qur'an na kuipokea Qur'an. Kwa hiyo wakati Jibrili anamsomea na yeye alikuwa anarudia ili asisahau. Akaambiwa la tuharrik bihi lisanaka litajala bih inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana. Akaambiwa wewe nyamaza, msikilize tu, akimaliza kusoma Qur'ani yote itakuwa ipo moyoni mwako, kichwani kwako. Wala ta'jal bilqur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyuh, usifanyie haraka Qur'ani kwenye kuisoma kabla ya Jibrili kumaliza kukupa huo ujumbe. Tulia, sikiliza. Ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala wametoa faida hapa, akiwemo Imam Saadi, wala ta'jal bilqur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu. Wakasema mwanafunzi pia anatakiwa awe msikivu katika kupokea maalumati, asifanye haraka kabla hajapewa kitu kikakamilika. Unapokuwa darasani msikilize mwalimu mpaka amalize. Kama una swali baada ya mwalimu kumaliza. Unapojifunza fani fulani jifunze mpaka uielewe. Kama hujaielewa unaweza kuuliza baada dhalik. Lakini pia unapotafuta elimu, tafuta elimu mpaka ushibe elimu. Wala ta'jal bilqur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu. Jamani, elimu haihitaji pupa. Umesoma asubuhi, jioni unatoa muhadhara, utawalisha watu matango pori. Wala ta'jal bilqur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyuhu wa qul rabbi zidni ilma. Ashahid min alaya wa qul rabbi zidni ilma. Nasema katika dua zako unazomuomba Allah azza wa jalla, ewe Allah nizidishie elimu. Kwa hiyo Mtume anahimizwa na Allah azza wa jalla aombe dua ya kuomba ziada ya elimu. Mpaka wamesema baadhi ya wasomi, ma amara Allahu rasulahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam bitalabi ziyadati fi shay illa fil ilm. Allah azza wa jalla hajamuamrisha Mtume alayhi salatu wassalam aombe kuongezewa chochote tofauti na kuomba kuongezewa elimu. Hajamwambia omba nyongeza ya mali, omba nyongeza ya umri, omba nyongeza ya pesa. Alimwambia omba nyongeza ya elimu. Anasema Ibn al-Qayyim, dhalikum al-alim al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala, wa kafa bihadha sharafan lililm an amara nabiyahu an yas'ala al-mazida minhu. Na aya hii inatosha kuonyesha heshima ya elimu, hadhi kubwa ya elimu, nafasi kubwa ya elimu.
Pale Allah azza wa jalla alipomuelekeza mtumewe Muhammad alayhi salatu wassalam kuomba ziada ya elimu. Ibn Uyayna alayhi rahmatullahi ta'ala kwa mujibu wa dua hii anasema, walam yazal sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi ziyadatin hatta tawaffahu Allahu azza wa jalla. Ndio maana ukiangalia maisha ya mtume alayhi salatu wassalam, kila siku alikuwa elimu yake inazidi, kila siku alikuwa kwenye kutafuta elimu mpaka akafariki. Tangu Jibril aanze kumletea wahi, aliendelea kumletea wahi mpaka pumzi yake ya mwisho sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tangu Jibril alipoanza kumfundisha mtume alayhi salatu wassalam, aliendelea kumfundisha mpaka mwisho wa maisha ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kalimullah Nabiyullah Musa alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa atamu taslim. Allah azza wa jalla ametuelezea habari yake ndani ya Quran kwenye sura gani? Suratul Kahf. Habari yake ya kutafuta ziada ya elimu. Huyo ni mtume wa Allah Musa, kama ambavyo hivi sasa tumemzungumzia au tumemaliza kumzungumzia mtume wa Allah Muhammad alayhi salatu wassalam. Muhammad anaambiwa na Allah azza wa jalla aombe dua ya ziada ya elimu, wa qur rabbi zidni ilma. Nabiyullah Musa alayhi salam aliamrishwa na Allah azza wa jalla afunge safari kwa ajili ya kwenda kutafuta elimu akiwa tayari ni mtume. Kisa kimetajwa ndani ya Qur'an katika Suratul Kahf kuanzia aya 60 takriban mpaka aya ya 82. Imekuja katika sahihi mbili kuwa Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kuwaambia masahaba zake, bainama Musa fi mala'in min bani Israil idh ja'ahu rajul. Siku moja Musa amekaa na Banu Israil, anawapa mawaidha, anawahutubia, anazungumza nao. Akaja mtu mmoja akamuuliza Nabiyullah Musa, ya Musa, hal ta'lamu ahadan a'lamu mink? Musa, unamjua yoyote ambaye ni msomi mjuzi ana elimu kuliko wewe? Wewe ungekuwa Musa ungejibu nini? Sio Musa wewe, lakini lau ungekuwa Musa ungesemaje? Hapana, katika wanadamu hamna. Nabiyullah Musa ndio mtume wakati huo. Wale anaozungumza nao pale na hao anaowajua, yeye ndio msomi zaidi. Musa akasema hapana, simjui msomi zaidi yangu mimi. Sio kwamba hakuna, simjui msomi zaidi yangu mimi. Fa auha Allahu ila Musa bala. Allah azza wa jalla akamletea wahi mtumewe Musa kwamba yupo Musa, yupo msomi kuliko wewe. Abdana Khadir, ni mja wetu Khadir. Fasaala Musa as-sabila ilayhi. Nabiyullah Musa akamwomba Allah azza wa jalla ampe namna ya kukutana na nani? Na Khadir. Kweli alifunga safari akakutana naye, akaenda kukutana na vitu vya ajabu mno. Alijifunza vitu ambavyo kweli alikuwa havijui Nabiyullah Musa. Al-Imam Al-Qurtubi alayhi rahmatullahi ta'ala katika kuisherehesha hadithi hii akasema, wa fihi min al-fiqhi, na katika mafunzo yaliyomo kwenye hii hadithi, rihlatul alimi fi talabi al-izdiyad min al-ilmi, inatakiwa anayejifunza awe tayari hata kufunga safari kwa ajili ya kutafuta ziada ya elimu. Waqtinamu liqa'i al-fudalai wal ulama, na kutumia fursa ya uhai kukutana na wasomi wanazuoni waliobobea kwa ajili ya kujifunza. Wa in ba'udat aqtaruhum, hata kama miji wanayoishi hao wanazuoni ipo mbali. Wadhalika kana dabu salafi salih, na huu ulikuwa ndio utaratibu wa wema waliotangulia. Kama tulivyoeleza, baadhi yenu mmefunga safari, mmefuata njia ya wema waliotangulia. Al-Imam Al-Mawardi anasimulia kwa sanadi mpaka inafika kwa Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma, anasema amesema Abdullah ibn Abbas, law kana ahadun yaktafi bililmi laktafa minhu Musa alayhi salam. Lau ingelikuwa mtu inafaa kutosheka na elimu, ifike wakati aone kwamba nishakuwa msomi sasa, basi hilo lingefaa kwa Nabiyullah Musa. Lakini Nabiyullah Musa alipokutana na Al-Khadir Alimwambia, hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda, naweza kukufuata ili unifunze elimu ulionayo. Ndiyo maana ya hii aya. Nabiyullahi Musa anamwambia Khadir, hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda. Hajashiba na elimu alionayo. Hawa ni mitume wa Allah azza wa jalla. Tumemtaja Nabiyullahi Muhammad, tumemtaja Nabiyullahi Musa alayhim assalatu wassalam. Kama hii ni sehemu ya hali ya mitume. Wal ulama warathatul anbiya, na wanazuoni ndio warithi wa mitume. Kama hii ilikuwa ndiyo pupa ya mitume katika kutafuta elimu, yule ambaye anataka kupita njia ya wanazuoni inatakiwa hii iwe ndiyo pupa yake katika kutafuta elimu. Ukiwaangalia masahaba tu, wachilia mbali waliokuja baada ya masahaba, ukiwaangalia tu masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, pupa yao kwenye kutafuta elimu shay'un ajib, ni kitu cha ajabu sana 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 sana. Al-Khatib al-Baghdadi alayhi rahmatullahi ta'ala ameandika kitabu maarufu Ar-Rihlatu fi Talab al-Hadith. Kitabu cha Al-Khatib al-Baghdadi kinaitwa Ar-Rihlatu fi Talab al-Hadith. Ina milango, kitabu kina milango michache tu, sijui milango minne, ile milango mikubwa. Kuna mlango mmoja ameuweka huo mlango akauita hivi, babun fi man rahala fi hadithin wahidin min as-sahabati al-akramin, mlango unaoelezea masahaba waliosafiri tena masafa marefu kwa ajili ya kutafuta hadithi hii, hadithi moja. Ametaja masahaba kadhaa. Kitafuteni hicho kitabu hata soft copy, Ar-Rihlatu fi Talab al-Hadith, mtaukuta huo mlango ambao unaelezea masahaba waliosafiri safari ndefu. Amesikia kuna sahaba mmoja labda yuko Tanga, kuna hadithi anayo yeye hana, anamfungia safari kwa ajili ya hadithi moja tu, akishaipata anarudi Arusha, anarudi Arusha. Au kuna hadithi ameisikia tu mtaani, akaambiwa hadithi hii bana, chimbuko lake ni sahaba fulani ndiye aliyeisikia kwa Mtume, yuko wapi? Singida. Anafunga safari kwenda Singida litalabi hadithin wahid, hadithi moja tu, hadithi moja tu. Wakati ule safari zilikuwa ngumu, hakuna mabasi, hakuna gari, hakuna ndege, hakuna treni, safari ima kwa miguu au kwa kutumia mnyama. Niwape mfano wa sahaba mmoja aliyemtaja kwamba alisafiri kwa ajili ya hadithi hii moja, na mkirudi kwenye hicho kitabu mtakutana na mifano chungu nzima. Dhakara anna rajulan min al-ansar, anaeleza kwamba mtu mmoja katika maansar, katika mifano aliyoitaja, mtu mmoja katika maansar rakiba min al-Madina ila Uqba ibn Amir wa huwa bi Misra, alifunga safari kutoka Madina kwenda Misri, kutoka Madina, kutoka Uarabuni kuja Afrika. Misri jamani ni Afrika, eh? Kutoka Uarabuni kuja Afrika. Amefunga safari ili aje aonane na Uqba ibn Amir. Alipokutana na Uqba ibn Amir, ametoka Madina anakuja kwa Uqba ibn Amir Misri. Alipokutana naye akamuuliza, anta sami'ta Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqulu, je, wewe Uqba ulimsikia Mtume alayhi salatu wasalam anasema haya maneno, man satara mu'minan fi dunya satarahu Allahu yawma alqiyama. Hii hadithi wangapi hawaijui hapa? Kama huijui nyosha kidole, manake nyote mnaijua, si mnaijua? Man satara musliman satarahu Allahu yawma alqiyama, kwa lafudhi zake tofauti tofauti. Sasa mwenzenu aliifungia safari hii kutoka Madina mpaka wapi? Mpaka Misri. Hadithi alikuwa nayo, alikuwa anataka athibitishe kwamba huyu kweli kaipokea. Akamuuliza Uqba, wewe umeisikia hadithi hii kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam? Hadithi gani? Man satara mu'minan fi dunya satarahu Allahu yawma alqiyama. Uqba ibn Amir akasema naam, ndiyo nimeisikia hadithi hiyo mimi mwenyewe kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Fakabbara al-ansariyu wa hamida Allah thumma insaraf. Huyu sahaba wa Kiansar alipothibitisha kwa ile furaha akamhimidi Allah, akapiga takbira, Allahu akbar, kwa furaha tu, akageuza akarudi zake Madina. Akafuata hadithi moja Misri.
Kafuata hadithi moja kutoka wapi? Madina kwenda kwao. Ilikuwa elimu ni dili, elimu ni kitu cha maana. Sasa wewe umepata fursa, uko hapa, itumie fursa hii vizuri na usikubali kuipoteza. Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu ta'ala anhu anasema kuonyesha pupa yake kwenye kutafuta elimu, wallahi alladhi la ilaha ghairuhu, na apa kwa Allah ambaye hakuna mola isipokuwa yeye, ma unzilat suratun min kitabillah, hakuna sura iliyoteremshwa ndani ya Qur'an, illa ana a'lamu aina nazalat, isipokuwa najua sura hiyo imeteremka wapi. Wala unzilat ayatun min kitabillah, na pia hakuna aya ndani ya Qur'an illa ana a'lamu fi man unzilat, isipokuwa najua aya hiyo imeteremka kwa nini, kwa sababu gani, sababu ya kuteremka aya hiyo naijua. Walau a'lamu ahadan a'lama minni bikitabillahi tablughuhu al-iblu la rakibtu ilayhi, pamoja na elimu yote nilionayo, lau ningekuwa namjua mtu ambaye anaijua zaidi Qur'ani kuliko mimi na naweza kusafiri nikamfikia, ningemfungia safari. Abdullahi ibnu Mas'ud, mwanachuoni mkubwa huyu katika wanazuoni wa kisahaba, anasema lau nitapata taarifa kwamba mji fulani kuna msomi kuliko wewe, nitafunga safari niende kwake nikatafute elimu. Hirs, pupa aliyokuwa nayo katika kutafuta ziada ya elimu. Sote tunamjua Abu Huraira. Nani hamjui Abu Huraira hata kwa jina? Anyoshe kidole. Hata wale wanaoslimu wanamjua Abu Huraira, wamemsikia sana kabla ya kuslimu. Abu Huraira jina lake limekuwa kubwa kwa sababu ya jitihada yake ya kutafuta elimu, na hata Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa analijua hilo kwa Abu Huraira. Alimamu al-Bukhari alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye sahihi yake ameweka mlango unasema hivi, babun alhirsu ala alhadith, mlango unaozungumzia kuwa na hirsi katika kutafuta hadithi. Akaitaja hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu ambapo aliwahi kumuuliza Mtume alayhi salatu wassalam an as'adi nnasi bi shafaatihi. Abu Huraira radhiallahu anhu aliwahi kumuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, ewe Mtume wa Allah, nani katika watu watakuwa na nafasi kubwa zaidi ya kupata shafaa yako, maombezi yako, dua yako siku ya Kiyama? Anayeuliza swali ni nani? Mani sail? Muulizaji ni nani? Abu Huraira. Muulizwaji ni nani? Mtume alayhi salatu wassalam. Ukiona mwenzako amesinzia, mpige bega aamke. Usikae na jirani aliyesinzia, anapitwa huyo, eh? Alakhawat, ukiona mwenzako anasinzia mpige bega aamke, sio bega lile la kishirikina. Abu Huraira alipouliza hili swali kumuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, Mtume akasema, laqad dhanantu ya Aba Huraira alla yasalani an hadha alhadithi ahadun awwala mink, nilikuwa najua nina yaqini ewe Abu Huraira kwamba hakuna atakayeniuliza swali hili yoyote kabla yako. Lima raaitu min hirsika ala alhadith, kwa ile pupa niliyoiona kwako ya kutafuta elimu, ya kutafuta hadithi. Hii ni mifano ya masahaba. Kabla ya hapo tumeona mifano ya mitume katika kuwa na pupa kwenye kutafuta nini? Kutafuta elimu. Pupa hii mnatakiwa muiishi nyinyi, bali pupa hii anatakiwa awe nayo kila Muislamu. Sasa hivi masikitiko makubwa, fursa za kujifunza zimekuwa nyingi, lakini idadi ya wale wanaojifunza imepungua. Kuna maahidi zipo, misikiti na durusu mbalimbali zipo zinatolewa, semina mbalimbali zinafanyika, ma TV ya Kiislamu yapo, redio za Kiislamu zipo, kwenye social media, mitandao ya kijamii kuna peji chungu nzima zinatoa elimu, lakini utashangaa nisbatul jahli murtafia, asilimia ya ujinga imekuwa kubwa, tofauti na zama zile ambazo hapakuwa na hivi vitu. Zama hizo ukitaka hadithi ndio hivi unasafiri.
Lakini wasomi walikuwepo tena waliobobea. Zama hizi ambazo elimu imekuwa nyepesi, ndio ujinga umekuwa mwepesi zaidi. Ni kama vile inaonekana elimu kila inavyokuwa nyepesi kuipata, ndio ujinga unakuwa fursa zaidi kwa watu. Wa ila kwa zama hizi ambazo mashaallah, yani kila sehemu unaweza kupata elimu, lakini badala ya sisi kutafuta elimu tunatafuta ujinga. Mwenye TV badala ya kufungua channel ambayo atajifunza, anafungua channel ambazo anajiongezea ujinga. Kwenye magazeti, badala ya kununua gazeti ambalo litakufunza, unakwenda kununua gazeti la udaku. Kwenye mitandao ya kijamii, badala ya kuingia kwenye kurasa ambazo utajifunza utapata faida, unaingia kwenye blog ambazo unakwenda kuangalia mambo machafu, mambo ya kijinga. Kwa hiyo fursa zipo, lakini watu wa batil na wao wamejiweka huko, na sisi tukanaswa zaidi na watu wa batil, tukaisahau haki ambayo inapatikana huko. Huu ndio mushkila. Wa ila wasailu taallum, namna na nyenzo za kujifunza na njia za kujifunza zimekuwa nyingi sana. Sasa hivi mtu kuwa mjinga ni kujitakia. Tumefunga safari kuja kusoma, tusome haya tuliyoeleza na tuliyoyaona, sehemu katika pupa ya wema waliotangulia kwenye kutafuta elimu kwetu iwe ni chachu. Mmoja katika walimu wetu alikuwa na maneno kila anapoingia darasani takriban alikuwa anayasema. Alikuwa anasema, idha kunta fi shay'in fakun fihi, idha kunta fi shay'in fakun fihi. Ukiamua kufanya jambo fulani, basi lifanye hilo jambo. Umeamua kufanya biashara, kuwa serious kwenye biashara, usitanie. Alaysa kadhalika? Umeamua kujifunza elimu ya sheria, jifunze, usipoteze muda wako. Miaka 6 ambayo unakaa hapa kwenye kutafuta elimu, alafu usijipinde. Miaka 6 hii kama ungeingia kwenye biashara, inawezekana ungekuwa mfanyabiashara mkubwa. Sasa umeamua kuyaacha hayo, ukaja kutafuta elimu, utumie muda wako vizuri. Idha kunta fi shay'in fakun fihi, unapoamua kuwa kwenye jambo fulani, ingia kwenye hilo jambo mazima, madamu ni jambo la kheri. Ususu manhaji talabil ilmi inda salaf. Kipengele cha pili, misingi ya manhaji ya kutafuta elimu kwa wema waliotangulia. Hapa nimesema nitataja misingi minne. Msingi wa kwanza, ikhlasu niyya, kuitakasa nia. Wanasema awwalul ilmi an-niyya, mwanzo wa elimu ni kusahihisha nia yako. Jiulize swali, kwa nini uko hapa? Kwa nini unatafuta elimu? Kwa nini upo Mahad Ibn Umar? Kwa nini unajifunza? Sualu muhimu. Hili swali ni muhimu sana kwa kila mmoja wetu. Unapokuwa katika njia ya kutafuta elimu, jiulize kwa nini natafuta elimu. Wewe ambaye uko Mahad, jiulize hili swali. Wewe ambaye unafuatilia muhadhara huu au umekaa msikitini, kwa nini niko msikitini? Kwa nini na mimi nimejumuika kwenye muhadhara huu? Swali muhimu sana. Lipi jibu sahihi la swali hili? Limadha ataallam? Kwa nini najifunza? Na hapa ndipo unapoanza kurekebisha nia yako, eh? Limadha ataallam, kwa nini najifunza? Mwanazuoni Ibn al-Muflih alayhi rahmatullahi ta'ala ametaja kwenye kitabu chake Al-Adabu Shar'iyya kwamba Imamu Ahmad ibn Hanbal alayhi rahmatullahi ta'ala suila an al-ikhlas fi al-ilmi, aliulizwa nini maana ya ikhlas kwenye kutafuta elimu, akasema an tanwiya bil ilmi nafya al-jahli an nafsi. Ikhlas katika kutafuta elimu, kutakasania katika kutafuta elimu ni kunuia kwenye kujifunza kwako kuwa unaondosha ujinga ulionao, kwa sababu ili uweze kumwabudu Allah azza wa jalla ala basira vile inavyotakiwa, ni lazima uondoshe ujinga, wa ila utakuwa unafanya ibada kwa kufuata mkumbo. Watu wamerukuu na wewe unarukuu, watu wamesujudu na wewe umesujudu. Baada ya swala unaona watu wanashika tu vidole hivi, hujui anasema nini, na wewe baada ya swala unashika vidole. Kuna mwanahabari mmoja aliwahi kutoa kisa cha kuchekesha lakini kinasikitisha wakati huo huo.
Kuna mtu mmoja kila baada ya swala anaonekana tena yeye amesema ameshika ile tasbih, anazungusha hivi. Sisi tunahesabu kwa vidole au hivi tulivyozoea. Sasa ameona watu na matasbihi yao, na yeye kabeba tasbihi yake baada ya swala anazungusha. Sasa siku hiyo kama wanavyosema Waswahili, japo haya maneno si sawa, Mungu si Uthmani, akapiga miayo bwana. Sijui imekuwaje Mungu si Uthmani, Waswahili sijui wametoa wapi haya maneno. Tangu lini Mungu akawa Uthmani? Mungu ni Mungu na Uthmani ni Uthmani. Huyu ni muumba na huyu ni kiumbe. Yule bwana akapiga miayo, 51, 52, 53. Kumbe alikuwa anahesabu tu. Watu walifikiri ni subhanallah labda au alhamdulillah au Allahu akbar. Kumbe alikuwa anahesabu tu, ndio amemaliza. Utaingia kwenye mkumbo wa namna hii kama utakuwa unafanya ibada bila ya elimu. Huwezi amini, mpaka sasa kuna watu ndani ya swala wanatingisha midomo, lakini hawajui wanasema nini, kwa sababu wanaona tu watu wanatingisha. Unasoma nini? Ah, si huyu pia anatingisha, huyu hatingishi, huyu anasoma. Wewe unasoma nini? Hajui maskini. Yaabudu Allah ala jahl, anamwabudu Allah azza wa jalla kwa ujinga. Kwa hiyo maana ya ikhlas katika kutafuta elimu, jambo la kwanza, antanwiya rafa aljahli an nafsik, unuie kujiondoshea nini? Kujiondoshea ujinga. Umekuja ujifunze ili ujue vile ambavyo ulikuwa hujui. Jamani, katika watu wanaoenjoy ni wale wanaomwabudu Allah, ni wale wanaofanya ibada wakiwa wanajua kile wanachokifanya. Hawa watu wanaenjoy sana. Tuko ndani ya mwezi wa Shawwal, nafikiri leo ni Shawwal 20. Umepita mwezi wa Ramadhan hapa nyuma. Katika ibada tulizokuwa tunazifanya ni salatu tarawih, si ndio? Na misikiti mengi ya wanasunna kama sio yote wanajitahidi angalau wahitimishe msaafu walau mara ndani ya Ramadhani nzima. Wengi wanafanya hivyo, wengine wanakwenda zaidi ya mara moja, mara moja na nusu, mara mbili, wengine mpaka mara tatu. Wale waliopo chini ya hapo angalau basi ndani ya Ramadhan wawe wamemaliza nusu msahafu, kama hawatamaliza msahafu mzima, wa hakadha. Katika watu wanaopata ladha ya salatu tarawih ni wale ambao wanajua kinachosomwa na imamu. Ndivyo ama sivyo? Kama unajua imamu anasoma nini, au unajua tu huyu aende atakavyoenda, hawezi kuvuka fabiai hadithin ba'dahu yu'minun. Leo si juzu moja havuki hapa, yaani avuti atakavyovuta. Akifika hapa atakuwa yuko kwenye rakaa ya mwisho, atarukuu tu. Lakini wale wenzangu na mimi ambao hawajui huyu kaanzia wapi anaenda wapi, wanapata tabu. Maana hujui hata kukadiria atarukuu saa ngapi, atarukuu akifika wapi. Kwa hiyo kuna ladha unaikosa. Ndio maana katika tarawih zinazosumbua na watu wanakuwa wamechangamka ni siku imamu anasoma juzu amma. Hiyo siku maamuma wanachangamka, hakuna anayelala. Jivuruge, unyamaze, sio usahau. Allahu akbar, umesoma suratul Fatiha alafu amma yatasaalun, nyamaza kidogo, kama vile unameza mate. Unaweza ukasikia mpaka kina mama anin nabail azim, wanakosoaga mpaka watu wa safu al-akhir, safu ya mwisho kwenye juzu amma. Ukinyamaza tu umetwangwa. Kwenye alif lam mim, ni wewe tu na msaidizi wako hapa nyuma. Tena msaidizi wala hana haraka, anajua hakuna anayejua hapa. Kwa hiyo anakuacha utokwe na jasho wewe, mpaka akiona huyu kashindwa sasa, atamuruna an-nasa bilbirri, anakustua, unaendelea. Lakini usilete hayo maskhara kwenye juzu amma, mpaka watoto wa madrasa wataosha nyota zao kwamba leo nimemkosoa imamu. Watu wanakuwa wamechangamka kwenye juzu amma. Kwa nini? Si wanaijua. Kwa hiyo wanajihisi na sisi leo tumeshirikishwa kwenye salatu tarawih, ni sehemu kwenye salatu tarawih. Wanaenjoy zaidi kwa sababu wanajua imamu anachokisoma. Wanaweza pia kumkadiria kwamba huyu akifika hapa huyu atarukuu. Huu ni mfano wa salatu tarawih, lakini hakadha fi kulli ibada, kwenye kila ibada kama umejifunza vizuri hupati tabu. Kwa hiyo kusoma kwako, msingi wa kwanza Iwe ni kwa ajili ya Allah, kwa maana unakusudia kuondoa ujinga kwenye nafsi yako, ili uijue dini yako, umjue Mola wako, ukijue kitabu chako, ujue ni kwa namna gani unafanya ibada. Allah Azza wa Jalla ndani ya Qur'ani ametuhimiza ikhlas kwenye kila khairi, kwenye kila ibada, na kutafuta elimu ni ibada. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin. Mtume alayhi salatu wassalam, tukiachilia mbali hadithi nyingi zinazohimiza ikhlas, kwa kuwa mlango ni mlango wa elimu, tutaje hadithi ambazo zimekwenda kwenye elimu moja kwa moja. Anasema alayhi salatu wassalam, man taallama alilma mimma yubtagha bihi wajhu Allah la yataallamuhu illa liyusiba aradan min ad-dunya lam yajid arfa aljannati yawm alqiyama, ay rihaha. Yoyote atakayejifunza elimu, elimu ambayo watu wanajifunza kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, yeye akajifunza kwa ajili ya kutafuta dunia, huyu hatanusa hata harufu ya pepo siku ya Kiyama. Kuna watu hujifunza kwa malengo tofauti, lakini lengo kubwa na lengo mama linatakiwa liwe ikhlas. Ukikosa ikhlas, unapoteza umri wako katika kutafuta elimu na utakwenda kuadhibiwa siku ya Kiyama kwa hiyo elimu uliyojifunza. Fala taallamu alilma litubahu bihi alulama wala litumaru bihi sufaha wala litakhayyaru bihi almajalis, faman faala dhalika fannar annar. Imekuja katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, na sanadi yake ni sanadi ambayo ameisahihisha wanazuoni. La tataallamu alilma litubahu bihi alulama, msijifunze elimu ili na nyinyi mkajitambe mbele ya wasomi kwamba na mimi msomi. Wala litumaru bihi sufaha, wala msijifunze elimu ili mkabishane na wajinga kwamba wewe unajua nini, mimi najua, mimi nimesoma almasalatu kadha wa kadha wa kadha. Hapana. Wala takhayyaru bihi almajalis, wala msijifunze elimu ili muonekane bora, mtangulizwe kwenye vikao vya watu. Kuna mtu lengo lake ndio hilo tu, kwamba mimi nasoma, nikirudi kijijini wale wengi wameishia ibtidai mutawasita, mimi nina thanawi, hakuna shughuli ya kidini itakayofanyika wakaacha kunialika wale. Kwa hiyo lengo lako urudi kijijini uwe alwatani, kwenye kila jambo umeitwa wewe, tena huko high table pale kabisa nini, nimemaliza thanawi Mahad ibn Umar, nani atasema hapa mbele yangu? Hawa wote takataka. Hapana, yasiwe hayo ni malengo yako. Allah akikuinua alhamdulillah, lakini usisome ili uinuliwe na jamii yako. Hapana. Kuna wanazuoni wakubwa majina yao hatuyajui mpaka leo. Mnahisi umashuhuri wa alimamu Shafi'i, umashuhuri wa alimamu Ahmad ibn Hanbal ni kwamba hapakuwa na wasomi zaidi yao wakati wao? Hapana, walikuwepo wasomi wakubwa sana, kubwa sana walikuwepo. Allah akawapendelea hawa akawainua, na wengine walikuwa hawapendi kabisa kujulikana, hata wanapoitwa wapewe mamlaka na madaraka wanakataa kwa sababu walizokuwa nazo. Kwa lengo lako lisiwe uwe ndio bora zaidi kwenye vikao na tangulizo. Hapana, atakayefanya hivyo, Mtume anasema huyo motoni, huyo motoni, huyo motoni. Al-Khatib al-Baghdadi alayhi rahmatullahi ta'ala anasema yajibu ala talibi al-hadithi an yukhlisa niyatahu fi talabihi, inampasa yule anayetafuta elimu aitakase nia yake katika kutafuta elimu, wa yakuna qasduhu bidhalika wajha Allahi subhanahu wa ta'ala, na lengo lake kubwa liwe ni kutafuta radhi za Allah azza wa jalla. Ameendelea kusema Al-Khatib al-Baghdadi ni katika wanazuoni walioandika kwenye fani nyingi sana. Miongoni mwa hizo ameandika masala yanayohusiana na namna ya kutafuta elimu, adabu za kujipamba na namna ambavyo anatakiwa awe anayetafuta elimu. Aliwahi kusema walyahdhar, awe na tahadhari mwanafunzi anayetafuta elimu, an yaj'alahu sabilan ila naili al-a'radi wa tariqan ila akhdhi al-a'wad. Uwe na tahadhari usije ukaifanya elimu kuwa ndio njia ya kutafutia dunia yako na ndiyo mbadala wa kutafutia maisha yako. Hapana. Waliyattaqi almufakhara walmubahat bih, na ajiepushe kujifakhiri na kujitamba kwa elimu. Wa an yakuna qasduhu naila ar-riasa wa ittikhadha al-atba'i wa aqd al-majalis, Na ajiepushe lengo lake lisiwe ni kupata cheo, kuwa na wafuasi, kuwa na wanafunzi wengi. Hapana. Malengo yako yakiwa ni haya, utakuwa umekosea katika kutafuta elimu. Sheikh Abdul Hamid ibn Badis, tumalizie na nasaha yake kwenye hiki kipengele cha kwanza kati ya vipengele vinne. Anasema ghayatul alimi almuslim, lengo la msomi wa Kiislamu anayetafuta elimu, lengo lake an yahtadiya fi nafsihi wa an yuhdiya ghayrah. Tunaunganisha na yale maneno ya Imamu Ahmad ibn Hanbal. Lengo lako kubwa linatakiwa liwe kwanza wewe mwenyewe kuongoka, uijue haki uweze kuifuata, uitambue batil uweze kuiepuka. Wa an yuhdiya ghayrah. Lakini pia lengo lako la pili liwe ni kuwaongoza wengine, kuwafundisha wengine, kuwaelimisha wengine. Kisha akasema wa aktharu tullab, na wengi katika wanafunzi wanaotafuta elimu, man takunu ghayatuhu alwadhifa, wapo ambao lengo lao kubwa ni kupata kibarua, kupata kazi au kupata shahada. Anasema hawa wamepoteza katika malengo na wamejiharibia kwenye njia waliojichagulia. Manhaji ya wema waliotangulia katika kutafuta elimu, misingi yake, msingi wa kwanza ni ikhlasu nia, ni kutakasa nini? Kutakasa nia. Tafuta tu elimu, dunia Allah atakuletea. Tafuta elimu kumridhisha Allah, Allah atakuletea hii dunia. Dunia iko mikononi mwa Allah azza wa jalla. Amesema alayhi salatu wassalam, man kana hammuhu al-akhirah, yoyote ambaye himma yake na lengo lake kubwa ni kuitafuta akhirah, jamaa Allahu shamlahu, Allah azza wa jalla anamkusanyia mambo yake, wajaala ghinahu fi qalbihi, na anamwekea utajiri kwenye moyo wake, wa atathu dunya wa hiya raghima, na dunia itamfuata huyo mtu itake isitake. Lengo lako la kutafuta elimu iwe ni kutafuta radhi za Allah. Allah ukimridhisha atakufanyia wepesi kwenye mambo yako. Man kana yuridu hartha al-akhirati nazid lahu fi harfihi, yule ambaye anafanya ya kheri anayoyafanya lengo lake ni kuitafuta akhira, Allah anakuzidishia. Msingi wa pili kati ya misingi minne ya wema aliyotangulia katika kutafuta elimu ni manazilul ilmi, kutambua zile stage, vile vidato vya elimu. Alilmu la yukhadhu jumla, hakuna elimu inayochukuliwa kwa mkupuo, kwamba umesoma leo leo unataka kuwa mwanazuoni leo leo, hicho kitu hakipo. Huo ni muujiza. Hata Mtume alayhi salatu wassalam aliendelea kuteremshiwa Qur'ani ndani ya miaka mingapi? Miaka 23 anateremshiwa Qur'ani Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo unapotafuta elimu lazima uzingatie vile vidato vya elimu, ngazi za elimu. Hapa sikusudii miaka mirefu au miaka mingi, japo linaingia kwenye mifano. Ninachokusudia ni yale mambo unayotakiwa uyazingatie kama hatua kwenye kila kikao cha kutafuta elimu. Abdullah ibn Mubarak anatubainishia hili, anatuambia awwalul ilmi an-niyya, thumma al-istima' thumma al-fahm, thumma al-hifdh, thumma al-amal, thumma an-nashr. Hizi ndio manazilul ilmi. Ukiingia kwenye manzila ya mwisho wakati hizi za nyuma hujazipitia, wewe utaharibu. Kuna mtu ana hirsi ya kufanya da'wa, lakini mjinga maskini, hajifunze alafu kawafunze wengine. Balighu anni walau aya. Unajua kidogo, funza hicho kidogo, lakini usiingie kwenye majali ya kufunza wakati huna unachokijua. Awwalul ilmi an-niyya, mwanzo wa safari ya elimu kuitakasa nia yako. Thumma al-istimaa, kisha kuwasikiliza mashekhe ili ujifunze. Thumma al-fahm, kisha ufahamu kile unachofundishwa. Thumma al-hifdh, kisha ukihifadhi kile ulichokifahamu. Thumma al-amal, kisha ukifanyie kazi. Thumma an-nashr, kisha ukisambaze, ukifundishe kwa wengine. Huwezi kwenda kwenye hatua ya mwisho ukaruka hizi nyingine. Umepita tu hapa ibtidai nusu mwaka ukaingia mitini, Unarudi kijijini kwa sababu watu wanajua wewe ulikuwa mjini umeenda kusoma, unajifanya shekhe eti. Kwa sababu tu kanzu yako unapiga pasi, umeondoka na manukato ya mjini hapa, umenunua vilemba viwili vitatu hapo nje, umerudi shekhe mkubwa. Hautaharibu, kwa sababu nusu ya elimu ina madhara kushinda madhara ya ujinga. Nisfu ilmi adharu min aljahl, nusu ya elimu ina madhara kuliko ujinga kamili. Maana mjinga kamili anajijua yeye mjinga, lakini huyu mwenye elimu nusu nusu anajiona msomi, kumbe sio msomi. Hatari kubwa sana. Kuna baadhi ya nyakati kwenye magrupu ya WhatsApp kuna vitu vinatumwa vinachekesha, lakini vinasikitisha kuliko vinavyochekesha. Kwenye grupu moja, sikumbuki grupu gani, iliwahi kutumwa khutba ya Ijumaa. Imamu anasoma ule mukaddima mpaka uje uelewe kwamba huu ni mukaddima, unatakiwa utulie kweli kweli. Ile innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, yale maneno anavyotamka kweli inasikitisha. Na watu wamekaa chini wanasikiliza khutba ya Ijumaa, na inawezekana baada al-khutba watu wakamfuata imamu, bana imamu, barakallahu fika, khutba leo imetukosha sana, umepiga nondo sana, umetema cheche sana. Kweli inawezekana katema cheche, lakini za jahannam. Kile kinachozungumzwa pale, kama wewe una upeo mdogo tu, unaona kweli umma umeangamia. Kama huyu ndiye Ibn Taymiyyah wao, sijui Musailimatul Kadhabi wao watakuwaje? Allah tuhifadhi. Kwa hiyo lazima kwenye kutafuta elimu upitie hizi hatua nimetaja. Utakase nia yako, usikilize, lazima upate shekhe, ufahamu kile ulichofundishwa, kihifadhi pia, kifanyie kazi, alafu lingania katika kile ambacho umejifunza. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab alayhi rahmatullahi ta'ala ana risala yake inaitwa Al-Usulu Thalatha. Mnaijua Al-Usulu Thalatha? Anasema kwenye Al-Usulu Thalatha, i'lam rahimakallah annahu yajibu alaina taallum kam mas'ala? Arba masail. Tambua kwamba tunatakiwa, muhimu, lazima tujifunze mambo manne. Jambo la kwanza akasema al-ilmu wa huwa ma'rifatu Allah wa ma'rifatu nabiyihi wa ma'rifatu dini al-Islam bil adilla. Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili akasema al-amalu bihi, kuifanyia kazi hiyo elimu. Jambo la tatu ad-da'watu ilayhi, kuwalingania watu kwenye hiyo elimu kwa kuwafunza. Jambo la nne as-sabru ala al-adha fihi, kuvumilia juu ya udhia utakaopata kwenye hiyo njia. Angalia haya mambo manne jinsi yalivyopangika. Jambo la kwanza ni elimu. Elimu nayo ina utaratibu wake. Katika yale yanayoingia kwenye utaratibu ni kuifanyia kazi hiyo elimu, kuwalingania watu. Iangalie hii misingi minne au haya mambo manne. Ameanza na elimu, akaja na amal, akaja na da'wa, alafu akaja na as-sabru. Kweli unaweza kufikia kwenye da'wa bila elimu? Ngumu, utakuwa unalingania nini? Kwa lazima jifunze, ifanyie kazi ile elimu ambayo unajifunza, walinganie watu kwenye hiyo elimu, alafu utakutana na mitihani, kuwa na subra kwenye njia hiyo. Akataja na dalili akasema, wadalilu qawluhu ta'ala wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bilhaqqi watawasaw bisabr. Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye Manazil ilmi ametaja akasema, wal ilmu sittu maratib, elimu ina martaba sita. Ya kwanza akasema husnu sual, ni kuuliza ili ujifunze. Martaba ya kwanza. Akasema martaba ya pili husnu al-insat wal istima', kunyamaza na kusikiliza vizuri. Ya tatu akasema husnu al-fahm, kukielewa vizuri kile unachokisikia. Ya nne akasema al-hifdh, kukihifadhi kile ulichokielewa. Ya tano akasema at-ta'lim, kufundisha kile ulichojifunza. Ya sita akasema wa hiya thamaratuhu wa hiya al-amalu bih, ndio matunda ya elimu ambapo ni kuifanyia kazi elimu. Kwenye kutafuta kwetu elimu lazima tuyazingatie haya. Tutakase nia zetu, tuwe wasikilizaji wazuri kwa kile tunachofunzwa, lakini tuhifadhi au tuelewe kile tulichofunzwa, Tukihifadhi, tukifanyie kazi na tubebe himma ya kwenda kukifikisha kwa wengine. Msingi wa ngapi huo? Msingi wa pili kati ya misingi minne ya wema waliotangulia katika manhaji ya kutafuta elimu. Tumeanza na ikhlas, tukaja katika kuzingatia manazilul ilmi kama walivyoeleza wanazuoni. Msingi wa tatu, al-adabu qabla talabi, adabu kabla ya kutafuta elimu. Katika vitu muhimu ambavyo vinakosekana kwa wasomi wengi ni adabu. Siku hizi watu wana nguvu ya kutafuta elimu, lakini wamedhoofika kwenye kujifunza adabu. Kweli utakutana na mwanazuoni mkubwa, lakini matusi anayoyatoa kwenye mdomo wake kuwatukana maduati wenzake, makondakta wa daladala wakajifunze. Mpaka unashangaa, yani ukitoa zile aya na zile hadithi yakibaki matusi, unaweza ukasema huyu mlevi. Matusi mpaka nguoni, shekhe mkubwa huyo, eh? Na inawezekana watu wamekaa, anamtaja fulani, anaanza kumchambua fulani mzinifu, fulani muongo, fulani mwizi, fulani mwehu, fulani kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Maneno yote haya yanahalalishwa kwa msamiati mmoja tu, arraddu alilmi, raddi ya kielimu. Jamani, elimu gani hiyo? Hii ni arraddu shakhsi. Hapa unamradi mtu kwenye utu wake, wala sio kwenye elimu au masala aliyokosea. Unapopinga unaambiwa arraddu taamuna walaula daf'u llahi nnasa ba'dahum biba'd lafasadat al-ard. Kweli hizi ndio hoja za kuhalalisha matusi. Mtu amekosea, anakosolewa kwenye kile alichokosea. Bwana Muhammadaini, kwenye muhadhara wako wa juzi ulizungumza jambo fulani, ukasema Ibnul Qayyim kasema. Tumefuatilia, sio maneno ya Ibnul Qayyim, ni maneno ya Ibn Taymiyyah. Khalas, tunaendelea na muhadhara wetu. Kama raddi inakuwa hivi, kunakuwa na ugomvi? Hakuna ugomvi. Lakini raddi za sasa ni khutba kabisa yenye anwani nzuri, anazungumziwa mtu fulani, alioa mwaka gani, alikuwa na mtoto wa zinaa kabla ya kuoa, alifanya hivi, alifanya vile. Hapana. Kwa nini haya yote yanatokea? Kwa sababu sisi tumefilisika kwenye adabu, na yamkini tumeanza kuingia katika mlango wa elimu kabla ya kufunzwa adabu. Wema waliotangulia kanu yursiluna sibyanahum ila almuaddibin fayuallimunahum aladaba qabla alilm, walikuwa wanawafunza watoto wao kwa watu wa kuwatia discipline, wanawafunza adabu kabla ya kuwafunza elimu. Na kulikuwa na watu maalum kwenye misamiati iliyopita, kuna mtu anaitwa muaddib. Muaddib kazi yake nini? Ni kumfunza mtoto adabu huyu. Abu Abdillahi Sufyan ibn Sa'id al-Thawri alayhi rahmatullahi ta'ala anasema, kanu, walikuwa wema waliotangulia, la yukhrijuna abnaahum li talabi al-ilm, hawatoi watoto wao kwenda kujifunza elimu, hata yataadabu wa yataabadu 20 sana, mpaka wajifunze adabu na namna ya kufanya ibada takriban ndani ya miaka 20. Abdullah ibn Mubarak alayhi rahmatullahi ta'ala anasema, talabtu al-adaba 30 sana, ndani ya miaka 30 nilikuwa najifunza kuwa na adabu. Wa talabtu al-ilma 20 sana, na nikatafuta elimu ndani ya miaka 20. Qala wa kanu yatlubuna al-adaba thumma al-ilm, na watu zama hizo walikuwa wanaanza kujifunza adabu alafu ndio wanajifunza elimu. Kada al-adabu yakunu thuluthai al-ilmi. Wanasema wanazuoni, adabu kwenye elimu imekaribia kuwa ndio theluthi mbili za elimu, alafu theluthi moja ndio hiyo elimu yenyewe. Sasa hivi tunaotafuta elimu hatuna adabu, sio kwa watu wazima, sio kwa jamii, mpaka kwa walimu wetu hatuna adabu. Kweli jamii imepoteza adabu. Sasa sisi tunaojifunza elimu ndio tunatakiwa kwa matendo yetu tukawafunze watu namna gani adabu inavyokuwa.
Hivi nyinyi haitokei mnapanda kwenye daladala na walimu wenu, mwalimu kakosa kiti, wewe umepata, lakini umeridhika, mwalimu kakusimamia hapa au kakuinamia hivi, anakuhemea kwenye utosi, na wewe umekaa, inawezekana una chati na inawezekana mnapiga story kabisa, mwalimu vipi bana, mambo kweli huyu mwalimu kiama kitakuwa kimekaribia bana. Na kweli kiama kimekaribia. Kweli utamuona mwalimu wako ana kamzigo anaelekea ofisini, kwa nini usikabebe ukamsaidia mpaka pale anapoenda? Watu wanapishana hivi kama vile wote watu wazima wamezaliwa sawa. Na leo mtu anamtaja mwalimu wake hata kuweka neno shekhe anasikia kichefuchefu, anamfuata tu rafiki yake, bana Abdallah, unaitwa na Miraji. Miraji nani? Miraji si yule mwalimu wa tahfidhi pale juu. Sasa useme unaitwa na Sheikh Miraji, hata neno shekhe limekuwa zito. Na hii tumewaambukiza mpaka waumini. Sasa naenda kuswalia Qiblataini pale na ahadi kidogo nitaonana na Abubakar baada ya swala. Abubakar nani huyo? Si yule imamu wao? Kwa hiyo wewe humo, sio imamu wako. Sema naswalia Qiblataini na ahadi ya kuonana na imamu Sheikh Abubakar. Jamani, si tunakutana huko mtaani, shekhe unapita, unaweza kusema oi oi Sheikh, wakikuheshimu Sheikh, samahani tuna swali kidogo. Mlishaona Wakristo wanaita viongozi wa dini hivyo mtaani kwamba pastor, njoo tuna jambo. Msiwaheshimu kwa namna hiyo, lakini wapeni ile heshima yao, heshima yao stahiki. Haya yote kwa nini yanatokea? Adabu jamani imefifia, adabu haina nafasi. Leo kweli mtu mzima aliyekuzidi umri atakosea kwenye jambo. Naam, makosa hayana utu uzima, lakini adabu inazingatia utu uzima. Unapomkosoa mtu mzima, lazima lugha yako ionyeshe kwamba unayemkosoa ni mtu mzima. Wa in kunta a'lama minhu, hata kama wewe ni mjuzi kuliko yeye, lazima lugha yako ionyeshe nini? Ionyeshe adab. Wanasunna kweli tumepoteza soko kwenye da'wa kwa sababu ya ukakasi wa maneno yetu. Ya akhi, al-insan abdul ihtiram, ya? Mwanadamu ni mja wa heshima, yani ukimheshimu mtu atakusikiliza. Na waliokosea wanajua wamekosea, lakini tukiwakosoa kwa lugha ambayo haina adabu inakuwa ni sababu ya kuwa na kiburi. Al-Abbas, ami yake Mtume alayhi salatu wassalam, aliwahi kuulizwa, wewe ni mkubwa au Mtume ni mkubwa? Abbas ami yake Mtume, na Mtume ni mdogo kwa umri, Abbas ni mkubwa. Anaulizwa swali, angalia adabu aliyokuwa nayo kwa Mtume alayhi salatu wasallam, ambaye ni mwanawe. Huyo Mtume ni mwanawe, lakini huyu tayari ni mtume, Allah kampa nafasi ya juu. Anaulizwa Mtume alayhi salatu wasallam au Muhammad ni mkubwa au wewe ndiyo mkubwa? Na anayeuliza swali anajua kwamba Abbas ni mkubwa kiumri kuliko Muhammad alayhi salatu wasallam. Akasema Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akbaru minni baida anni wulidtu qablahu, Mtume ni mkubwa kuliko mimi, sema tu mimi nimezaliwa kabla yake. Mmelielewa jibu lake? Kasema Mtume ni mkubwa kuliko mimi, ila mimi nimezaliwa kabla yake. Bimaana kwa nafasi Mtume yuko juu, lakini kwa umri mimi niko juu. Jibu moja likawa limebeba heshima kubwa ya Mtume alayhi salatu wassalam. Al-adab. Kweli hakika talabatul ilmi tupo katika zama ambazo tuna kiu sana na adabu. Wenzetu walikuwa wanajifunza adabu kabla ya kujifunza elimu, wanaingia kwenye elimu tayari wana adabu. Abdullah bin Mubarak aliwahi kuambiwa na bwana mmoja, nahnu ila kathirin min al-adabi ahwaju minna ila kathirin min al-ilm. Sisi tunahitajia zaidi kuwa na adabu kuliko tunavyohitajia kuwa. Khatib al-Baghdadi alayhi rahmatullahi ta'ala yasifu maneno yake vizuri, anasema saa iko sawa?
Sema waqad raaitu khalqan min ahli hadha zaman yantasibuna ila alhadith, nimewaona watu wengi wa zama hizi. Hapa anazungumzia zama zake ambapo aliishi kati ya mwaka 392 mpaka 400 hapo 63. Zama hizo karne ya 5 ndo alifariki. Anasema kwa wakati huo, laqad raaitu khalqan min ahli hadha zaman yantasibuna ila alhadith, nimeona watu wengi wa zama hizi wanajiegemeza kwenye elimu kwamba wao ni wasomi na wanajiegemeza kwenye orodha ya wasomi. Wa hum abadu nnas mimma yaddaun, lakini wako mbali sana na kile wanachokidai. Elimu yao ni ndogo, muda wao walioutumia kwenye kujifunza ni mdogo. Kisha akasema huko mbele, wa hum ma qillati katbihim lahu, pamoja na kuwa walichokiandika kwenye hadithi kwenye elimu ni kichache. Wa adamu maarifatihim bihi, na pamoja na kuwa maarifa yao ni madogo. Tajiduhum a'zama an-nasi kibra wa ashadda al-khalqi tayhan wa ujba, utashangaa ni watu wenye kiburi mno, ni watu wanaojisikia mno, wanajiegemeza kwenye elimu na wao ni wachache mno kwenye elimu. Ajabu zaidi ya uchache wao, kiburi kimewatawala kuanzia kwenye nyayo zao mpaka kwenye utosi. Nasalullah salam al-adab. Sisi tuwe wanafunzi wa tofauti zaidi ya kutafuta elimu, lakini tuwe na adabu, tuwe na adabu. Inawezekana kweli umemshinda elimu, lakini kakushinda umri. Inawezekana kweli umemshinda elimu, lakini kakushinda busara. Na ajabu, hawa wazee tunawaona wamepinda, wamepotea, yamkini baadhi yao wana jitihada kubwa sana katika kunusuru Uislamu. Tuwalinganie kwa namna nzuri, namna nzuri za kuwasogeza kwenye haki, sio za kuwafanya wasusie haki. Lugha zetu ni chafu, zinawafanya watu wachukie haki, na amekula hasara yule ambaye watu wataiacha haki kwa sababu ya ulimi wake, na hongera kwa yule ambaye watu wataifuata haki kwa sababu ya ulimi wake. Kuwa na ulimi mtamu haina maana uridhie batil, abadan. Batil usiridhie, ipige vita, lakini lugha yako iwe ni lugha yenye ladha kumtoa mtu kwenye batil, kumrudisha mtu kwenye haki biidhnillah, kwa idhni ya Allah azza wa jalla. Msingi wa nne kati ya misingi ya wema waliotangulia katika kutafuta elimu, msingi wa nne, ikhtiranu alilmi bilamal. Tumezungumzia katika manazil alilmi, hapa tunataja kwa kujitegemea. Elimu ulionayo lazima uipambe na matendo. Hata falilmu bilamal fa in ajabahu wa illa irtahal. Elimu siku zote inapiga mbiu, inataka ifanyiwe kazi. Ukifanyia kazi elimu inabaki, ukiipuuza inaondoka. Ndio maana wasia wa baadhi ya wema waliotangulia wanasema, ukitaka kuhifadhi chochote kifanyie kazi. Idha aradta an tahfadha hadithan fa'mal bihi, unapotaka kuhifadhi au kuhifadhi hadithi yoyote, njia nyepesi ya kuhifadhi, ifanyie kazi hiyo hadithi. Elimu ambayo haifanyiwi kazi ni hoja itakayokwenda kumbana huyo mwenye elimu na kumweka pabaya siku ya Kiyama. Ndio maana wema waliotangulia walikuwa wanajitahidi sana kila wanachokijua wakifanyie kazi. Alimamu Ahmad ibn Hanbal katika maajabu anasema, ma katabtu hadithan an nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam illa waqad amiltu bih, hakuna hadithi yoyote niliyoandika hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam isipokuwa nimeifanyia kazi. Musnad ya Imamu Ahmad ibn Hanbal ina shehena ya hadithi, naye anasema kila hadithi niliyoandika nimeifanyia kazi. Anasema hatta marra bi alhadith, mpaka siku moja kwenye kutafiti kwangu nikakutana na hadithi hii, anna nabiya sallallahu alayhi wa alihi wasallam ihtajama wa a'ta Aba Taibata alhajjam dinaran, kwamba Mtume aliwahi kufanya hijama. Si mnajua hijama? Yule aliyemfanyia hijama akamlipa dinari moja, kwamba Mtume alifanyiwa hijama, alifanyiwa chuku, kutolewa damu chafu. Yule aliyemfanyia hijama Mtume alimlipa kiasi gani? Alimlipa dinari moja. Anasema fahtajamtu Wa a'taitu alhajama dinaran, na mimi nikafanya hijama na yule alinifanyia hijama nikamlipa dinari moja, ili niwe nimeifanyia kazi hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amr ibn Qais alayhi rahmatullahi ta'ala anasema, idha balaghaka shay'un min alkhabar fa'mal bihi walau marra takun min ahli, ukifikiwa na hadithi yoyote ifanyie kazi walau mara moja, utakuwa ni katika watu wa hadithi hiyo. Sisi tunajua mangapi hatuyafanyii kazi. Hadhihi musiba, hii si sifa ya wale wanaotafuta elimu. Nimalizie kwa haraka haraka na adabu talib, muda wetu si rafiki. Adabu talib, hiki ni kipengele cha tatu. Kipengele cha kwanza kati ya vipengele vyetu vinne tuliona mahimizo juu ya kutafuta ziada ya elimu. Kipengele cha pili kikawa misingi ya wema waliotangulia katika manhaji ya kutafuta elimu, tukataja mambo manne: ikhlasu nia, jambo la pili kuzingatia maratibu au manazil ilmi, jambo la tatu aladabu qabla talab, jambo la nne elimu yetu lazima iambatane na matendo, tuifanyie kazi elimu tulionayo. Adabu talib. Katika vitu muhimu baada ya kuzungumzia aladabu qabla talab, wewe mwanafunzi, kuna adabu unatakiwa ujipambe nazo kwenye nafsi yako, lakini kuna adabu unatakiwa ujipambe nazo katika kuamiliana na mwalimu wako. Nitaenda haraka haraka ili nipate fursa ya kumalizia kipengele cha mwisho kwa mukhtasar. Tumesaliwa takriban na robo saa. Jambo la kwanza katika adabu za kuzizingatia ni tathhirul qalb, kuusafisha moyo wako na kila uchafu, husda, roho mbaya, bali kabla dhalika itikadi mbaya, kwa sababu moyo ukiwa mchafu ni ngumu sana kupokea vitu visafi, lakini moyo ukiwa msafi inakuwa wepesi kuingia vitu visafi. Kwa hiyo tahir qalbak min amradhi alqalb, utahirishe moyo wako kutokana na maradhi ya moyo, ikiwa ni pamoja na maasiya. Maasiya ni katika vitu vinavyokuzuia kupata elimu. Mnayajua nyote haya maneno, shakautu ila waki'in su'a hifdhi farshadani ila tarki almaasi wa akhbarani bi anna alilma nurun wa nuru llahi la yuhda liasi. Elimu ni nuru, na hii nuru haiwezi kwenda kwa yule ambaye anafanya maasiya. Kweli kuanzia asubuhi mpaka saa 7 uko maad, lakini kuanzia saa 1 usiku mpaka saa 7 usiku uko kwenye TikTok unaangalia madhambi na munkar, uko Facebook unaangalia maasiya, ili kesho uje darasani usome. Hakuna elimu inayopatikana kwa utaratibu huu. Kwa hiyo adabu ya kwanza, tahir qalbak, usafishe moyo wako. Adabu ya pili, hasin niyatak, isafishe kadhalika nia yako, kama tulivyoeleza, kwa maana kuwa na ikhlas. Adabu ya tatu, hizi nazitaja kwa mukhtasar. Adabu ya tatu, almubadara ila tahsil alilmi waqt alshabab. Sasa hivi bado kijana, utumie ujana wako kwenye kutafuta elimu. Ukishazeeka ukaingia kwenye majukumu mengine, muda wa kutafuta elimu unakuwa mchache, hata uwezo wa kuzingatia kwenye ufahamu na kuelewa pia unapungua, kwa sababu akili ishatawanyika kwenye majukumu. Uko darasani, kuna mke anakusubiri, kuna watoto wanakusubiri, sijui kuna hiki kinakusubiri. Lakini ukiwa kijana kama hivi, nani hapa anayelipa ada ya shule kumlipia mtoto wa jirani? Hamna. Nani ambaye kila jioni anapigiwa simu nyumbani atume hela ya unga, na wanajua amekuja kutafuta elimu, bali wewe ndio utapiga simu, jamani, nadaiwa ada. Kwa hiyo mambo yako unafanyiwa, kilichobaki ni wewe kutumia muda wako katika kutafuta elimu. Elimu ya ujanani ina raha yake. Alilmu fi sighar kanakshi fi lhajar. Kutafuta elimu utotoni, elimu ile inaganda kwenye kichwa sawa na michoro uliyoichora juu ya jiwe. Kuondoka hii michoro sio leo. Kwa jitahidi katika umri huu wa ujana usiupoteze. Allah amekupa taufiki, umekuja kusoma, jipinde katika kusoma. Usiseme ngoja sasa hivi kwanza nimekimeki kidogo life, nikishaoa nitakuja kusoma. Wapo wanaosoma baada ya kuwa wameoa au wameolewa, lakini wanapitia changamoto, wanatamani lao wangepata fursa ya kusoma kabla ya kuingia kwenye majukumu. Sasa wewe umeipata, itumie vizuri.
Aidha, miongoni mwa adabu ambazo unatakiwa uzizingatie wewe mwanafunzi, ridhika na kidogo katika mahitaji ya dunia. Mavazi yako ya kawaida, chakula chako cha kawaida. Isiwe himma yako kuvaa mavazi ya fakhri, isiwe himma yako kula mpaka ukashiba mpaka ukavimbiwa. Kuna mtu anaweza akakimbia hapa nini, pale kila siku ugali ugali dagaa tu. Wewe wataka ule nini kwenye kusoma? Chipsi, baga. Hapa hatujaja kwenye mashindano ya kutengeneza afya na kunenepa. Hapa tumekuja kupambana kwa ajili ya kutafuta elimu. Kwa hiyo tunakula kile ambacho kitafanya tuwe hai, tutafute elimu. Leo kuna baadhi ya wazazi eti wanastaajabu, anampeleka mtoto wake boarding, amekaa miezi mitatu, kurudi mtoto kapungua kilo 10. Mzazi analiwa, maskini mtoto wangu kakonda. Hivi boarding ulitaka anenepe? Eh? Ulitaka ameenda kula kule kule, ameenda kusoma. Kwa hiyo unachotakiwa kuangalia kweli kapungua kilo 10, lakini kwenye elimu kaongezeka kilo ngapi? Kwa hiyo wewe mwanafunzi, himma yako isiwe misosi. Kila harusi upo. Kuna wanafunzi wa namna hiyo hapa, ana ratiba za harusi Arusha yote, na akienda ana kimfuko na yuko tayari kuacha kipindi ili akaufinye. Haramu alaik. Haina maana unaruhusiwa au unakatazwa kwenda kwenye harusi. Kama una uhalali huo na umepewa idhni, nenda, lakini isiwe himma yako wewe una ratiba mwaka mzima kwamba tarehe 23 mwezi wa 4 kuna harusi Ngusero, tarehe 3 mwezi wa 5 kuna harusi Sombetini, na zote utaenda wewe, wala usubiri mialiko. La tatatafala ala nasi ya ustadh, wacha kuvamia shughuli za watu. Kilichokuleta hapa ni talabul ilm. Katika majlis ya Imamu Malik alayhi rahmatullahi taala, Yahya, mmoja katika wanafunzi wake alikuwepo pale, anaitwa Yahya. Kisa kinatajwa sana hiki. Katika mji wa Madina ilikuwa ni nadra sana kuona wanyamapori. Inasemekana siku hiyo akawa anakatiza karibu na msikiti ndovu alfili, mpaka wanafunzi kwenye darsa wakainuka wanakwenda kumwangalia ndovu, kitu cha ajabu mno. Alfil, alfil. Akabaki mwanafunzi mmoja anatoka Andalus, Spain, Yahya al-Andalus, eh? Al-Imam Malik akamwambia, mbona na wewe husimami kwenda kuangalia ndovu, wenzako wamekwenda kuangalia? Akasema, kweli mimi wakushurishwa na ndovu hata kama simjui. Sijatoka nilikotoka kwa ajili ya ndovu, nimetoka kwa ajili ya kutafuta elimu, nimeipata fursa kwako naitumia. Wala tahshu batnaka bitaami tasammuna fajusumu ahli alilmi ghairu simani aqlil ta'amaka mastata'ta fa innahu naf'u aljusumi wa sihhatu alabdani wamlik hawaka bidabti batnika innahu sharru rijali alajizu albatnani. Maneno ya nani haya? Alimamu Alqahtani kwenye nunia yake. La tahshu batnaka bitaami tasammuna, usijaze tumbo lako chakula kutafuta unene. Fajusumu ahli alilmi ghairu simani, kwani mili ya wanazuoni kiasili sio mikubwa. Wanazuoni sio watu wa vitambi jamani, wanakula kiasi tu. Fajusumu ahli alilmi ghairu simani aqlil taamaka mastata'ta, punguza chakula, kula kidogo vile utakavyoweza. Fa innahu naf'u aljusumi wa sihhatu alabdani, kula kidogo ina manufaa kwenye mwili, kwenye afya pia. Wamlik hawaka bidhabti batnika, hebu zuia matamanio yako, usijaze kila unachotamani kwenye tumbo lako. Innahu sharru rijali alajizu albatnani, katika watu waliokula hasara ni yule mtu mchovu mchovu anayetumikia tu tumbo lake, anayejaza tumbo lake. Wasia wangapi huo? Tosheka na kidogo katika dunia kitakachokusaidia kwenye kutafuta elimu, kwenye adabu zako hizo za kuzingatia. Adabu ya tano kwa mwanafunzi ni matumizi mazuri ya wakati wake. Kuna wakati wa mudhakara, kuna wakati wa kuhifadhi, kuna wakati wa kujisomea, na wakati wa usiku una thamani zaidi kuliko wakati wa mchana. Ukitaka kuyapitia yale ya kawaida yapitie baada ya isha, ukitaka kuyahifadhi yale magumu yahifadhi kabla alfajiri au baada alfajiri. Kwa hiyo tumia wakati wako katika matumizi mazuri. Wasia mwingine katika adabu za talibul ilm, la tukhalit illa man yufiduka au yastafidu mink, usichanganyike isipokuwa kwa yule ambaye atakupa faida au wewe utampa faida. Hata katika wanafunzi wenzako, changanyika na yule ambaye atakuwa ni msaada kwako au wewe utakuwa ni msaada kwake kumpa kile kitu ambacho labda alikuwa Hana. Hizi ni baadhi ya adabu ambazo mwanafunzi anatakiwa azizingatie kwenye maisha yake. Tumalizie kwa haraka haraka adabu talib ma sheikhihi, adabu ambazo unatakiwa ujipambe nazo katika kuamiliana na mwalimu wako. Ziko nyingi, lakini nitaje baadhi. Takdiruhu wa ijlaluhu, kumheshimu shekhe wako kwa nafasi aliyopewa na Allah azza wa jalla. Muhimu sana hili, kumheshimu shekhe wako ni kitu muhimu sana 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 sana. Na katika heshima ni kukaa mbele yake kwenye darsa yake biadab. Mnajua kuna vikao vya watafuta elimu, alafu kuna vikao vya kihuni. Jiangalieni mlivyokaa saizi. Mwangalie huyu, mwangalie huyu, mwangalie huyu. Mmekaa mnanyosha miguu kama vile mnakuna nazi. Kweli unakaa hivyo mbele ya shekhe wako umenyosha hivi miguu eh? Unatafuta elimu au una relax? Mimi mwenyewe nikikaa nikiwa nimenyosha hapa miguu, mimi hapa si ndio niko nafasi ya kufundisha na nyinyi mnafundishwa. Nikikaa kuwanyoshea miguu laisa min al-adab fi shay, otherwise labda miguu inaniuma na udhuru huo. Lakini leo imekuwa kawaida tu, mwingine kakaa kaegemea huku anachati, yuko kwenye kikao cha elimu, yuko kwenye darasa msikitini huyo. Mwingine kalala kabisa, sema anasikia, kwani lazima nikae? Kalala kabisa hivi, tumbo juu. Akwambia anasikia bana, kuna haja gani kukaa? Kweli unasikia, lakini hiyo ni adabu kukaa mbele ya shekhe wako hivyo. Wanasema wanazuoni, watu watatu hawakui mbele ya watu watatu. Yaani watu watatu wanakuwa ni wadogo siku zote mbele ya watatu. Raia hakui mbele ya kiongozi wake, mbele ya rais wake. Yaani hata kama wewe una umri mkubwa kuliko rais wa nchi yako, bado rais wa nchi yako kwako ni mheshimiwa. Ndivyo ama sivyo? Unamuita mheshimiwa rais. Na ukimuita tu rais, kiprotocol umemvunjia adabu na unaweza kuwajibishwa. Lazima useme mheshimiwa rais. Hata kama wewe ni baba, mtoto wako ni rais, wewe unasema mheshimiwa rais, na wewe ni baba, kwa sababu katika nafasi hii huyu ni rais, wewe ni marus. Lakini kadhalika mtoto hakui mbele ya mzazi wake. Kuwa na jimwili kubwa utakavyokuwa nalo, alafu baba yako kijidogo, atabaki kuwa ni baba, sababu sikio liwe kubwa litakavyokuwa halitakiwi kuvuka kichwa, labda la sungura. Sikio linabaki kuwa ni sikio, kichwa kinabaki kuwa ni kichwa, na hata sikio likiwa kubwa vipi litabaki kuwa linabebwa na kichwa. Alaysa kadhalika? Sikio la sungura si kubwa, liko wapi? Kwenye paja? Aliko kichwani. Kwa hiyo mtoto hakui mbele ya nani? Ya mzazi wake. Na watatu asiyekuwa ni nani? Mwanafunzi hakui mbele ya mwalimu wake. Mwanafunzi hakui mbele ya mwalimu wake. Kwa maana inawezekana wewe ni mkubwa sana, mwalimu wako mdogo. Kiadab wewe ni mdogo mbele ya mwalimu wako, wewe ni mdogo mbele ya mwalimu wako. Lakini pia tujalie, mimi nimeanza kukufundisha alafu ukasoma ukawa msomi kuliko mimi, bado kwangu hujakuwa, utaendelea kuniita mwalimu. Wanasema atakayekufundisha herufi moja amekumiliki, huyo ni bwana wako, unatakiwa uendelee kumuheshimu. Kwa hiyo katika kuamiliana na mwalimu wako, tataamal ma'ahu biadabin, amiliana na mwalimu wako kwa adabu ya hali ya juu. Lakini kadhalika katika adab maa sheikh, muombe Allah azza wa jalla akujalie shekhe mwenye kheri, nawe mcha Mungu, msomi kwa maana ya msomi, kwa sababu wapo mashekhe lakini mashekhe hao hupoteza watu. Madamu wewe hujui, muombe Allah azza wa jalla akuweke kwenye mikono ya salama mashekhe ambao watakuwa ni salama kwako, watakaokufundisha namna sahihi ya elimu. Aidan min aladab maa sheikh, miongoni mwa adabu za kuamiliana na shekhe wako, an tasbir ala jafwatin tasduru minhu, kuwa mvumilivu na ule muamala mgumu unaotoka kwa shekhe. Baadhi ya mashekhe wana miamala migumu bwana, baadhi ya mashekhe miamala yao migumu. Isbir, vumilia. Shekhe gani maana kazi yake kutuma tuma tu. Avumilia, sio shekhe wako. Hivi huwezi kuvumilia kutumwa tumwa wewe?
Shekhe gani tukitembea ataka nimbebee begi tu, si shekhe wako mbebee. Kuna mwingine hataki kubebewa begi, anataka abebe mwenyewe, la basi. Lakini kama shekhe wako ni yule alwatani wa kubebewa begi, kubebewa viatu, kubebewa bakora, beba. Isbir. Lakini pia mara nyingine inawezekana shekhe ana maneno makavu, hatakiwi kuwa hivyo. Yavumilie haya madamu unaweza kuyavumilia. Aidha, miongoni mwa adabu muhimu sana, namalizia na hii kati ya adabu nyingi, miongoni mwa adabu, ukimsikia shekhe wako anafundisha, anaelezea kitu ambacho ulikuwa unakijua tangu zamani, nyamaza, sikiliza kama vile ndio mara ya kwanza. Uache kiherehere mbele ya shekhe wako, acha ujuaji mbele ya shekhe wako. Katika adabul istimaa ni kusikiliza kwa yule ambaye umekaa ili umsikilize, hata kama anachokisema unakijua miaka na mikaka. Tumeelewana? Hii ni adab muhimu jiddan jiddan jiddan. Kuna watu wanataka wawaoshee mashekhe zao. Shekhe ameanza kusoma shairi labda akalisahau, akhi lan tanala alilma illa bisittatin saumbika an tafsiliha. Tulia bana mpaka uombwe kumalizia. Shekhe akiuliza man yukammil, kammil. Lakini unataka kumuoshea tu shekhe kwamba mimi najua. Kama yuko katika hali amesoma ili mkamilishe, kamilisheni. Lakini anajitafuta, muache ajitafute. Mara nyingine ukimwahi shekhe wako anaona unadharau, unaleta ujuaji, atakuwa anaamiliana na wewe kwa namna kidogo ngumu, namna tofauti. Kwa hiyo kuwa mpole, kama unajua nyamaza. Ukipewa fursa ya kusema sema. Na hii adab tunatakiwa tulazimiane nayo kwenye kila kitu, hata tunapoamiliana na wazazi wetu, tunapoamiliana na jamii. Unaweza ukakutana na mtu anahisi anakupa kitu cha maana, kumbe wala sio cha maana, wewe unacho zamani. Wewe mwanafunzi, si ndio? Unajua vitu vingi ambavyo mtaani hawajui. Unakutana na mu'min kadatika leo asubuhi amesoma tafsiri ya Qur'ani, ile tafsiri al-Qur'ani al-Azim ya Ibn Kathir, anakufuata kwambia, shekhe, ili uwe mfasiri best kuna kitabu si mchezo. Kitabu gani? Tafsiri ya Ibn Kathir. Shekhe, soma kile kitabu, mimi nimeona kwenye darasa zako kama vile ukipitii wakati ulishakifundisha mara 9. Au usimwambie anishakifundisha mara 9, mwambie shukrani shekhe, nakushukuru kwa wasia wako, nitalifanyia kazi jambo lako, ili ajisikie na yeye kakupa kitu kipya. Usimteremshe. Hivi ndivyo zilivyokuwa adab za wema waliotangulia. Ata ibn Abi Rabah rahimahullahu ta'ala anasema, inni la asma'u alhaditha min arrajul wa ana a'lamu bihi, mimi mara nyingine namsikia mtu ananiambia hadithi fulani, jambo fulani la kielimu, na mimi nalijua. Faurihi min nafsi anni la uhsinu minhu shay'a, lakini namuonyesha kama vile sijui, nalipokea. Akasema sehemu nyingine, inni la asma'u shabba la yatahaddathu bilhadithi, mara nyingine namsikia kijana anazungumzia masala fulani, hadithi fulani, fa asma'u lahu kaanni lam asma' bih, namsikiliza kama vile sijawahi kuisikia hiyo hadithi. Walaqad sami'tuhu qabla an yulada, lakini kiuhalisia hiyo hadithi naijua kabla yeye hajazaliwa. Husnul insat. Hivi wakati unatoa speech unaamini kwamba kila unachokisema ni kipya kwa kila mtu? Hapana, kuna watu wanajua kuliko hivyo unavyojua wewe, lakini wanakaa chini wanasikiliza. Na hata ukisoma hadithi shaghla bagla, qala alayhi salatu wasalam, innamal a'malu binniyatu, innamal a'malu binniyatu, kama ile dhahara alfasadu fil barru wal bahru. Anajua tu huyu bado anajifunza huyu, nikianza kukosoa nitakosoa vingi. Anakuacha upambane mwenyewe, unajiona mwamba, kumbe watu wanakuvumilia tu. Sasa na wewe kuwa na tabia hiyo ya kuvumilia. Mtu anakuhadithia kitu unakijua, usimwonyeshe kuwa unakijua, utammaliza nguvu. Kwani tunaishi vipi na watoto wetu? Baba, kuna kitu nataka nikwambie, moja mbili tatu, niambia sawa. Wakati wewe unajua kwamba huyu hana jipya kwangu, wacha nimsikilize tu kwa ajili ya kumpa heshima yake. Hiki kinatakiwa uwe nacho pia unapoamiliana na mwalimu wako. Jambo la mwisho kwenye adab, la tastahi min swali, usione haya kuuliza swali madamu ni swali la kielimu. Lakini utaratibu wa kuuliza swali ni pale unapopewa fursa, sio katikati. Mwalimu ana flow kama wanavyosema, mwalimu anafundisha, samahani muallim, indi sual. La, hifadhi swali lako, mwisho utakapopata fursa isal. Na swali lako liwe ni swali la kielimu, Swali lenye kujenga, sio la kupoteza muda. Maswali yetu tunayotakiwa kuuliza yanatakiwa haya ni maswali ya kielimu, maswali ya kujifunza. Na moja katika njia za kujifunza ni aswali. Abdullah ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma alijifunza kupitia vitu vingi, lakini njia kubwa aliyoitumia as-sual. Kana lahu lisanan saula, alikuwa na ulimi ambao anauliza, na asiyeuliza hajifunzi. Kwa hiyo katika adab za kuamiliana na mwalimu wako ni pamoja na kuwa mwingi wa kuuliza, lakini maswali ya kujenga. Akhi, lan tanala alilma illa bisittatin saumbika an tafsili hadhi bayanin dhakaun wa hirsun wa ijtihadun wa bulghatun wa irshadu ustadhin wa tulu zaman. Haya mambo sita pia tunatakiwa tuyazingatie katika utafutaji wetu wa elimu: dhakaun wa hirsun wa ijtihadun wa bulghatun wa irshadu ustadhin wa tulu zaman. Uwe na ujanja, uwe na pupa, uwe na jitihada, uwe na masurufu ya kukutosha kutafuta elimu, uwe na mwalimu wa kuelekeza, na uwe tayari kutumia muda mrefu kwenye kutafuta elimu. Nitaje walau mambo mawili kwa haraka haraka, yale ambayo mwanafunzi unatakiwa uwe na tahadhari nayo, uyaepuke sana. Nitaje mambo mawili, nayo mambo mengi hapa kama tisa, lakini muda si rafiki, nitaje mambo mawili peke yake. Jambo la kwanza katika yale ambayo unatakiwa uwe na tahadhari nayo, ya talib alilm, ihdhar min an-nadhar ila nafsika bi'aini al-kamal wal-istighnai anil mashayikh. Tahadhari sana, usijiangalie kwa jicho la ukamilifu kwamba mimi naweza kujifunza hata bila ya kufundishwa. Huo ni mwanzo wa kiburi. Huo ni mwanzo wa kiburi. Ihdhar min an-nadhar ila nafsika bi'aini al-kamal, kwamba nimemaliza thanawi mimi sasa mwamba, huko mbele watu wanajifunza wenyewe tu, nitajifunza mwenyewe, sihitaji kuwa na shekhe. Hapana. Tumesoma, tumeona kauli ya Said ibn Jubair, la yazalu ar-rajulu aliman ma ta'allama fa idha taraka at-ta'alluma wa dhanna annahu qad istaghna fahuwa ajhal ma yakun. Kwa hiyo wewe mwanafunzi, siku zote iangalie nafsi yako kwamba bado nahitajia elimu zaidi zaidi, bado nahitajia kufunzwa zaidi zaidi. Na ilmu, kila unapokuwa na tawadhu, Allah anakuinua kupitia hiyo elimu. Kila unapokuwa na kiburi, Allah anakuteremsha. Mtume alayhi salatu wassalam, yeye ndio mwalimu wa walimwengu. Lakini hivi mnajua Mtume alikuwa anakaa chini kuwasikiliza masahaba, anawapa fursa, wewe utatoa hotuba, kumekuja wageni, wewe utazungumza. Mtume alayhi salatu wassalam anakaa chini kuwasikiliza masahaba zake ambao kawafunza yeye. Ndio maana wanasema wanazuoni, ili ujifunze ni lazima upitie hatua tatu za walimu. Lazima umpate mwalimu ambaye ni mjuzi kuliko wewe, ufunzwe na yule ambaye uko sawa naye, ufunzwe na yule ambaye yuko chini yako, kwa sababu vinapatikana ziwani vile ambavyo havipatikani baharini. Na kujifunza kwa yule ambaye yuko chini yako inakwenda kuondoa sumu ya kiburi kwenye moyo wako. Kwa jambo la kwanza ambalo unatakiwa ulitahadhari sana, usiangalie nafsi yako kwa jicho la ukamilifu. Wengine tunapitiliza mpaka tunakuwa na kiburi, kuwadharau mpaka walimu wetu. Yamkini baada ya kusoma tukaenda mbele kidogo tukasoma soma, unarudi huku chini unamtazama mwalimu wako aliyekufundisha alif ba kwa dharau, na kama sikufundishwa na yeye usingefika hapo ulipo. Kwa hiyo huyu bado atakuwa ni mwalimu na ana uzoefu kwenye vitu vingi kushinda elimu na maarifa ulionayo. Jambo la kwanza ili muhimu sana, tunaelewana? Jambo la pili, ihdhar min alishtighali bilgharaidi washawadhi min alilm, kuwa na tahadhari, usijishughulishe na zile elimu zilizokaribia kuhamwa, elimu ngeni. Kuna baadhi ya wanafunzi wanataka waonekane tu wao ni vichwa, kichwa. Anakwenda kufungua laptop, anakesha anasoma masala mwanzo mwisho, ambapo tayari fatwa ya ahlul ilmi ni hii na ni fatwa sahihi, lakini atakuja almas'alatu fiha khilaf, qala fulan kadha wa qala fulan kadha wa naqala fulan an kadha wa ruwiya an fulan kadha, ili mradi watu wamuone mwamba. Kumbe sio mwamba, sio jabali, wala sio gunzi. Atqana mas'ala wahida, Anafanya itqani kwenye jambo fulani tu, lakini kwenye mambo mengi ni mwehu, hana anachojua. Sasa huu utafutaji wa elimu wa show off una madhara, na wengi katika watafutaji elimu wa zama hizi wako hivi. Anajua nitakwenda kuzungumzia kitu fulani, wacha nitafute kauli zile gharibe, kauli zile ngeni ngeni, niwathibitishie tu kwamba hili swala lipo. Wenzako walikuwa wanayajua hayo, lakini wakaangalia maslahi ya dawa. Kwa hiyo utakavyokuja nalo wewe sio jipya. Alimamu Dhahabi ameandika Zaghalu Da'wa, sijui Zaghalu Duat, na Sheikh Bamusa pia kaandika kitu kama hicho, Zaghalu Da'wa, yani katika mambo yanayowapotosha watu kwenye da'wa, akasema ni uchache wa elimu, uchache wa dini, uchache wa akili. Kwenye uchache wa elimu ni mtu kwenda kujifungia kusoma masala moja akaenda deep sana, anakuja mbele ya watu ili hayo masala yamtangaze. Najua sisi labda Masjid Qiblatayn tumefundishana kitu fulani, ni sawa, kuna kinyume chake pia ni sawa. Sasa wewe unakuja umechimbua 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 umechimbua, lengo lako sio kutanua maarifa yetu, ni kuonyesha kwamba mlichokuwa nacho sio sawa, sawa ni hiki cha kwangu. Huko tunakuona umeiva, lakini tukikugusa sehemu nyingine mweupe. Usiwe mtafutaji elimu wa namna hii, kwamba unajishughulisha na vile vitu gharibe, ili ukiongea watu watanabahi wakutazame, wakihisi kwamba wewe ni mwanazuoni, kumbe hamna kitu. La tafal dhalik, usifanye hivyo. Ndio maana tukazungumzia zile manazilul ilmi, ngazi za kutafuta elimu. Haya ni machache kati ya mengi tuliojaliwa na Allah azza wa jalla kuyawasilisha kwenu. Tukumbuke kwamba tumezungumzia mambo manne makuu. Jambo la kwanza ilikuwa ni kuhimizana katika kutafuta ziada ya elimu. Jambo la pili tumeona misingi minne ya manhaji ya kutafuta elimu kwa wema aliyotangulia. Jambo la tatu tumeona kwa uchache baadhi ya adabu za mwanafunzi kwenye nafsi yake pamoja na shekhe wake. Jambo la nne na la mwisho tumetaja mawili tu katika yale ambayo mwanafunzi anatakiwa ayaepuke. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Inapendeza tungekuwa na fursa ya maswali, lakini kwa kuwa muda wa dhuhuri umesha wadia, matarajio yangu haya ambayo tumekumbushana tumeyapokea na itakuwa ni sehemu ya kutubadilisha katika utafutaji wetu wa elimu. Tunamwomba Allah aturuzuku elimu yenye manufaa itakayotutoa kwenye ujinga kutupeleka kwenye maarifa, iwe ni sababu ya kumwabudu Allah azza wa jalla ala basira. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wahkam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Sheikh Abubakar yupo? Rukhsa, tutaonana kesho kwenye vipindi darasani. Naam.
Mohammadin TV, pamoja tuelimishane.